Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nadhani maswali yanajibiwa hapa hapa, itabidi yajibiwe hapa eh? Sawa. Tuanze.
Habari za mchana, kwa jina naitwa Yasmin Nyitu, natokea Bongo 5. Hongera sana Mbosso kwa albamu yako ya kwanza ukiwa WCB. Swali langu lipo kwa Nasibu. Tunajua WCB kuna wasanii wengi sana ambao wako hapo na tayari wameshakuwa wakubwa. Labda uwekezaji mkubwa ambao umekuwa ukiufanya mara kwa mara ambao tunauona kwa macho na wasanii wanafika mpaka ile level ya piki. Bila shaka kila kitu kinaonekana, tunaona kama ilivyofanya matangazo nini kila kitu. Labda ni uthubutu kiasi gani ambao wewe huwa unauchukua ili kuwekeza hivyo, kwa sababu tunaona kwenye sehemu zingine nyingi wasanii wanafeli ikifika sehemu. Labda ni vitu gani ambavyo tunasema ukifika level hii hits lazima ufike huku ili msanii aweze kwenda mbele na asirudi sehemu yoyote?
Sijaelewa vizuri swali, unasema ukifika vipi?
Vitu ambavyo unavizingatia kuhakikisha msanii haendi mbele. Tunaona kwa wasanii wengi wanatambulishwa, hatuna haja kuwataja, wapo, lakini kuna level fulani wanaishia, hawafiki kule ambako labda wenyewe walikuwa wanaona. Lakini wewe kila msanii kupitia lebo yako hakuna ambaye ameishia katikati. Ni vitu gani vya kipekee ambavyo unafanya tofauti na wengine ambao wanavifanya?
Nashukuru. Unajua kiukweli kabla ya kuanzisha lebo kwanza kutengeneza kujua nia yako thabiti ni ipi. Kama nia ni kusaidia vijana au nia kujisaidia wewe like kupitia vijana. Kwa sababu unaweza kusema unasaidia watu kumbe hauna lengo la kusaidia, unataka kutumia ile kujibrand wewe mwenyewe. Lakini nia ya kwanza thabiti ya kuona kama mimi lengo langu bwana, nilipofika hapa siwezi kusema nimefika mbali, lakini nafikiri mimi nimetoka mtaani, natakiwa niwasaidie watu wengine pia wafike. Kiacha hivyo pia unajua Wasafi ilivyoanzishwa ilianza kwanza kutengenezwa nguzo. Tengenezwa nguzo ya Wasafi kwa sababu ili mtu afike inahitaji michango ya tofauti tofauti, mawazo, mchango wa kihali na mali. Kuna nguzo Wasafi, tunaweka nguzo, kuna Tale, Kubwa Fela, kuna Salamu, kuna Makame na watu tofauti tofauti ambao wanachangia mawazo, kwa sababu unajua muziki ulivyo ni mawazo ya tofauti tofauti kwenye kushauriana kipi kinafaa. Baada ya hapo ushapata wasanii wazuri, kuna namna ya vitu pia kuelekezana. Unajua wasanii wengi sio kama wanajua kuimba, wanajua kuimba, ila kuna mtu kuimba na mtu kutoa hit. Kuna techniques ambazo sio kila mtu Mwenyezi Mungu ambariki anaweza kumpa mtu. Mbinu na namna ipi inaweza kuwa rahisi ya wewe kufanikiwa. Lakini ukiacha yote tunayafanya, sijui uwekezaji na nini, lakini kuna baraka za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mpanga wa kila kitu. Inawezekana ukawa na nguzo umeweka, si una timu ya watu na wasanii wazuri, ukawajifanya mwenyewe umewafundisha vizuri, lakini Mwenyezi Mungu asipokunjua na kukubariki waendelee, inakuwa ni ngumu sana. So sio kusema tuna akili sana, lakini tunashukuru baraka za Mwenyezi Mungu, na pengine ni yetu safi anaiona kwamba bana sisi tamanio letu kama vijana kuona tunawezeshaje vijana wenzetu wengine mtaani nao waweze kujikomboa kimaisha. Tunafarijika sasa hivi tunamwona Rayvanny naye amefungua lebo, ina maana kupitia sasa sisi tulipoanza imetengeneza na watu wengine nafasi na nitoe wito kwa vijana wengi waende kuapply na kuonesha uwezo wao, kwa sababu sasa hivi pale inahitajika wasanii ili waweze kusaidiwa. Sasa nimeanza mimi, nimewezeshwa na viongozi wangu, viongozi wakasema tufungue lebo sasa kuwasaidia na watu wengine. Ikafika na wasanii sasa nao wanafungua lebo kuwasaidia watu wengine. Ndio nia inayotakikana. Nafikiri kutumia nia katika kuwasaidia watu na sio kutumia watu kujisaidia wewe.
Okay, anayefuata.
Mimi naitwa Hebron Falton kutoka Rebel View TV. Swali langu ni kwa uongozi mzima wa WCB. Tumeona kumekuwa na mfululizo wa hizi album. Ilikuwa EP ya Lava Lava, The Promise, tukaona Rayvanny kaachia album Sound of Africa, sasa hivi Definition of Love kutoka kwa Mbosso. Album zimekuja mfululizo, hatuoni kama hatujazipa gap ya kufanya vizuri kwenye platform, lakini pia je, Utakuwa ndio mfumo huu, tutegemee labda Zuchu soon tunaweza kuona album nyingine?
Huu ni msimu wa kupanda, tunakaribia kuvuna. Unajua msimu huu tunapanda. Kila msanii ana fan base yake, ana watu ambao wanamtazama. Mbona ametoka Lavalava, toka Rayvanny, toka Mbosso. Zuchu alishaanza kabla ya kaka zake, wakati anaingia na ile EP yake ilifanya vizuri, na hata hizi ngoma zake ambazo zinakuja zinafanya vizuri pia. Ni kama vijana wanasafisha njia ili baba yao aende mbele, sio? Very soon labda utamwona baba yao naye anakuja, namaanisha CEO Diamond Platnumz. Ni msimu ambao watu wako nyumbani, kwa hiyo ni muda ambao wa kutoa nyimbo, toa nyimbo. Muda wa kuvuna ni muda wa events, ndio? Utakapofika huwezi kulalamika. Mbosso atakuwa na album, sijui Zuchu na album. Tunakamilisha kidogo na EP ya dada yao. Alikuwa anasimama na masuala ya ulezi, na hivi karibuni naye anakuja Queen Darling. Baada ya Queen Darling tamuona Diamond Platnumz. Kwa hiyo sio jambo la ajabu. Hata wakulima sasa hivi wako mashambani wanafanyaje? Wanapanda. Muda wa kuvuna ukifika iwe rahisi kuvuna pesa. Asante sana. Kwa kuongezea tu hapo, unajua mwaka jana ulikuwa ni mwaka kidogo mgumu sana kwa masuala ya corona, ameshamiri sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu na tunaamini kadri siku zinavyozidi kwenda, hata ile joto yake, homa yake, yani yale pressure yake kidogo imekuwa inapungua. Unajua mwanzo ulikuwa ukisikia masuala ya corona tunachanganyikiwa kila mtu, lakini sasa hivi kidogo inapungua. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Sisi wasanii tunategemea mauzo kwenye platforms, tunategemea kufanya shows, endorsement na vitu vingine. Sasa mwaka jana kuna vitu vingi vilisimama. Sasa mwaka huu tunaamini joto linaanza kupungua, shows zinaanza kufunguka, na miongoni mwa vitu ambavyo wasanii Wasafi tumepata bahati, tuna bahati ya kufanya show nyingi sana za nje. Tunapataga show za nje. Ukiangalia mtu kama Mbosso show zake Mayotte, utamkuta Komoro, sijui Kenya, sijui alikuwa na booking Ufaransa, alikuwa na show tatu. Alibukiwa sehemu zingine Ufaransa ambazo mimi hata sikuwahi kuzijua na sije kuwaza kama nitakuja kubukiwa kufanya show. Kwa ina maana dunia inaanza kufunguka inshallah. Sasa kwenye kufunguka lazima kufunguke na ukuta ushakuwa uko tayari. Ukichelewa dunia ikishafunguka ndio wewe unataka kutoa nyimbo utakuwa ushachelewa. Kwa lazima kuna vitu vianze sasa hivi kufanyika ili baadaye Mungu akifungua akitashani yake basi mambo yanakuwa murwa zaidi.
Okay. Swali lingine la tatu, right? Karibu, utajitambulisha, unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Rosemary Samsuya, lakini jina langu la kazi naitwa MC Rose Michelle, nawakilisha Mpambo Online TV. Kwanza kabisa nakupongeza Mbosso kwa kazi nzuri, lakini pia napongeza uongozi mzima wa WCB, mnafanya kazi nzuri sana. Najua kama mlivyoelezea kwamba vijana wengine wote kama Zuchu, Kundalini mpo katika harakati za kuweza kupata album, especially Zuchu unafanya vizuri sana, hongera. Kitu ambacho mimi nataka kusisitiza au kuuliza, mmejipangaje baada ya msamaha wa TV yetu pendo ya Wasafi kufunguliwa? Kwa sababu cha nyumbani ni nyumbani. Of course media zingine zipo, nyimbo zinapigwa, lakini ukiwa na cha kwako ni cha kwako. Na sasa hivi tunajua tuko huru, tumefunguliwa. Je, kama mkurugenzi Diamond Platnumz, umejipangaje kakaangu makosa kama yaliyotokea yasijirudie tena? Kwa sababu kwa kweli kwa kipindi tu hicho kifupi tulimisi vitu vingi sana. Asante sana.
Nashukuru sana na pia niwape pole watu ambao walimisi vitu vingi mwanzoni katika Wasafi TV. Kwanza kabisa TCRA wakikufungia wakufungulii mpaka uhakikishe kama kuna sehemu kulikuwa kidogo pamehitaji brush kufanyia brush. Na tunawashukuru na nishukuru timu yangu nzima Wasafi Media kwa sababu ilihakikisha kwenye kila sehemu ambapo kuna upenyo wote wa kosa usiwepo. Na unajua sisi tumeanza tuna muda mrefu, lakini mapokezi ambayo mmetupa ni makubwa sana, na sisi tunajitahidi kwenda na kasi, na kiukweli mmetufanya tuone kiasi gani Watanzania wanatupenda ndani ya muda mchache na media kuwa kubwa sana. Na tumefanya kadri ya uwezo wetu kuhakikisha sasa chombo kimekuwa imara na kimekuwa imara kweli kweli. Siwezi kusema kikuwa imara, lakini najua wakati mwingine bana sisi kama vijana tuna tabia ya kupendana sana na Kuaminiana sana. Sasa huko nafikiri mwanzo pia kutuletea madhara, kwa sababu kama tukio la mwanzo tuwe kama vijana wa Kitanzania ambao tumepata nafasi, tunaposema unapokuwa kuna kitu, kuna hafla, kuna shughuli, lazima washirikishwe, wape nafasi na watu wengine. Tukawapa vijana zetu, wasanii wenzetu, lakini miongoni mwa wasanii wenzetu basi ndo kafanya baraha tena, baraha likaja mpaka kwetu. Sasa mwanzoni unaona kama vijana wenzetu na nini, mtu waamini na hivyo, lakini sasa ibidi tuweke ukuta sasa zaidi. Lakini waombe wasanii wenzangu na vijana wenzangu, Wasafi Media ni media yao na imeanzishwa maalum kwa sababu ya kuwawezesha vijana. Mwenye shida shida yake ikasoviwa, mwenye kuto kupata nafasi apate nafasi, mwenye kuto kusikilizwa asikilizwe. Na kadri siku zinazidi kwenda nazidi kuibua watu tofauti tofauti, wanamuziki na watu wenye talent, watangazaji sehemu nyanja mbalimbali. Tuitumie vizuri. Unajua, na msitengeneze mazingira mimi nikawa mnoko sana, kwa sababu mimi kijana mwenzenu, afu sitaki niwe kama mnoko kama mbabu. Kuna unaweka flexibility, twende nayo sawa. Unajua mimi siwezi kuleta sawa sote fulani asipigwe nyimbo zake, fulani sio nifanye nini. Mimi sipendi hivyo vitu kwa sababu hata mwenyewe sipendi kwangu vitokee. Tupande ndio maana tunasema hii ni yetu sote. Tujivunie, tuitumie vizuri, ituletee maendeleo chanya katika taifa. Tupate maendeleo, sanaa zetu zikue, nchi yetu ipate heshima, hata rais wetu aseme kwamba kweli sanaa sasa hivi inaingiza mapato. Sasa tuitumie vizuri wasanii wenzetu, tusitumie vibaya. Inafanya najisikia vibaya, naona kama sasa mbona tena platform hii inanizuru mwenyewe. Kwa mimi langu ni hilo tu bana. Asante sana.
Okay, maswali mawili ya mwisho, right?
Asante, naitwa Maria kutokea Daily News. Kwanza nimpongeze Mbosso, lakini pia nipongeze uongozi mzima wa WCB kwa albamu nzuri. Lakini swali langu linaenda moja kwa moja kwa Mbosso. Mbunge wa Morogoro Vijijini hapa Hamis Taletale amekupongeza kwa kutangaza Kiswahili, lakini albamu yetu inaenda kwa jina la Kiingereza, Definition of Love.
Ndio.
Sidhani kama Kibiti watakuwa wanaelewa Definition of Love. Kwa labda utuambie kitu gani kimekusukuma mpaka ukaamua kuita Definition of Love.
Kwa maana nia ni kufanya kazi ambazo zinaweza zikafika mbali zaidi na zaidi. Tunatangaza lugha kupitia muziki wetu, lakini nikiwa na maana nimeweka neno definition of love, sina maana kwamba nimelimilikisha kwa Kiingereza hivyo unavyofikiria. Ndio maana baadhi ya nyimbo zangu au naweza nikasema nusu ya nyimbo zangu zote nimeimba kwa Kiswahili. Sijui kama unanielewa vizuri dadangu. Na namshukuru Mungu, Kibiti kwetu sio kubaya sana, Kiingereza pia kipo. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo.
Na katika kukazia, unajua wakati mwingine lazima tuwe wajanja, eh? Unajua unapotaka kumfanya mtu manipulate, lazima kuna trick uzitumie ili akupe attention. Sasa tunataka lugha yetu kuitangaza kimataifa. Albamu nayo ukisema uite Kiswahili, mtu wa kimataifa mwenyewe anataka kuelewa tena aelewe. Sasa lazima uweke jina la Kizungu ili achanganyikiwe, atake kuingia. Akiingia akutana na nyimbo ya Kiswahili. Sasa kupitia melodies na midondoko anajikuta automatically anapenda. Kwa lazima uweke mtego kwa sisi ambao tushafanya kazi za uvuvi, chambo unaweka uduvi, ukisharusha akiingia samaki unamtoa. Sasa huu kama uduvi tumeweka hapa mbele.
Mimi nadhani ulichoongea Nasibu ndio hicho hicho, lakini nilikuwa nataka nimuondoe shaka dada. Tungeandika albamu kama jina tungeliita labda Telebuka Tukayago, maana ndo Kibiti huko. Nadhani mtu ambaye naye angetuhoji kwa nini Telebuka Tukayago. Lakini sasa sisi tumekuwa kama wavuvi. Mvuvi mwenye akili hawezi kuvua samaki mchanga, anaangalia kesho nitapataje. Sisi tunafikiria soko sana la nje. Kibiti wamemuona, wamekuwa naye mpaka kwamba nenda Dar es Salaam. Dar es Salaam tumemuona, tumefanya bwana, nenda Wasafi. Wasafi wamemuona, wamemwambia nenda sasa Afrika na dunia. Ndio maana neno hili, kwa hiyo tulipromote neno hili ili dunia waone Tanzania kuna mtu anaitwa Mbosso Khan. Nashukuru.
All right.
Okay, kwa kuongezea tu kwa ninyi wenye mapenzi, hamna neno zuri ambayo mtu anapenda kuambiwa kama neno lenye lugha ya kigeni. Mtu akikwambia nakupenda na akikwambia I love you, utapenda neno la I love you. Kwa hiyo amefikiria hayo, ndio maana ameona bora atumie Lugha tofauti, lakini kwa kumvuta mtu na kwa kile ambacho nilichokisema kwamba anastahili kuwa balozi wa Kiswahili, ni mzungu hawezi kuvutika bila kwenda kuangalia kuna nini ndani ya Definition of Love. Ndio anakutana na nyimbo za Kiswahili, video ambazo zimeshutiwa kwenye mandhari ya Tanzania yenye muonekano wa Kiswahili na kitalii zaidi. Na hii video yake ya jana iliyotoka ameshutia Tanga, Amboni, kwenye mapango, hakuna mtu aliyefikiria. Na kuna ukiangalia wale wote ni Watanzania, ametumia madansa zaidi ya 20. Ametoa ajira, Mswahili kutoka Kibiti ametengeneza pia ajira pia, si ndio Mheshimiwa Fella? Na safari yake anasema ilikuwa na costa zaidi ya 4, amekwenda kushuti video hii moja. Niongeze hili, samahani ndugu waandishi wa habari, na ili niombi kwa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo na hata Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi. Wasanii tunapambana sana kutengeneza bidhaa zetu ili ziende kwenye soko zuri, si ndio? Tunaumia sana kuona pirates. Leo hii unakuta unafika Mwenge unamkuta machinga ameweka ana albamu ya Mbosso. Mbosso anazungumza kwamba amesafiri na Costa 4 kwenda kushuti video moja ambayo inaweza ikagharimu zaidi hata milioni 20 30. Alafu anamkuta mtu anauza CD yake kwa shilingi 1000 feki ambayo hana haki yake yoyote. Tunaomba serikali tusaidie kwenye hili, lakini niwahakikishie ndugu zangu, bunge linaanza tarehe 30, nitaenda kuwasimamia vizuri na hili litakuwa nzuri na litakuwa salama. Kwenye hii serikali ya John Pombe Magufuli, naamini wasanii mtaneemeka sana, na kwenye hili nitalipinga na wizara husika itatusaidia sana. Asante sana.
Okay. Swali la mwisho, right?
Yes.
Ili ilikuwa ni swali la nne. Swali la tano la mwisho. Karibu.
Yes, kwa majina naitwa Khalid Jarufu, natokea Extra Media. Kwanza kabisa niipongeze record label ya WCB kwa hiki chote ambacho kinachoendelea. Swali langu liende moja kwa moja kwa uongozi. Kama uongozi una mipango gani au kuanzisha labda matawi?